Na masaa ni yetu. Hata nyinyi mmekula yangu. Sawa. Sawa.
Kujeni mbele, nyinyi wote. Kujeni mbele sababu ya video. Kuja huku mbele. Wame nyuma mkuje huku mbele.
Sasa ni praise and worship ama ni nini?
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Tunaenda kuimba wimbo wa kwaya ambao uko katika kitabu cha Tenzi za Rohoni namba 25. Aliye na kitabu tutaimba pamoja. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, anipenda. Nalipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Nalipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, anipenda. Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Akaja Yesu kunikomboa, na kuwa huru. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda.
Pigia wanakwaya makofi.
Tumpigie Bwana Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Haleluya.
Watu wasimame.
Tumwambie Bwana asante.
Watu wamekaa chini.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwimbie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana
Asante, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Asante, haleluya, minue Yesu asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Asante, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Asante, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Ana.
Asante, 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 asante.
Inua mikono yako useme ni Bwana Yesu.
Inua mikono useme ni Bwana.
Na inua mikono yako useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Na inua mikono ndugu useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Na inua mikono dada useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Na inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Na inua mikono yako useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Na inua mikono yako useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Na inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Haya, na ninamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Kweli ninamwinua Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Kweli ninamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Yesu.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Kweli ninarukia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Yesu.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Yesu.
Katika jina la Yesu. Nataka tumkamate mkuu wa anga wa Ruiru katika jina la Yesu Kristo. Tumkamate mkuu wa anga wa Ruiru, tumweke chini ya nyayo zangu katika jina la Yesu. Tumweke mkuu wa Ruiru chini ya miguu yako. Uko na mamlaka, umepatiwa amri ya kanyaga nyoka na nge katika jina la Yesu Kristo. Enda mbele za Mungu, anza kukamata mkuu wa Ruiru na wachawi wake na wote ambao wanatumia nguvu za giza, tuwaweke chini katika jina la Yesu Kristo. Bila makushikitiandorokoshakaba katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, ninakuinua mfalme katika jina la Yesu Kristo. Ewe mkuu wa anga wa Ruiru, ninakamata uwezo wako, ninakamata uwezo wako, ninakamata nguvu zako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Wacha kuangalia, wacha kuangalia mwenzio, wacha kukaa hivyo. Piga, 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 piga mtu wa Mungu, wewe una nguvu, una mamlaka, piga. Piga kusakata, piga kuseketekete, piga kusakata, piga, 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 piga wote. Yamakusakata, piga kuseketekete, piga baba, inakamata mkuu wa anga, nakamata uwezo wake, nakamata mamlaka yake, nakamata wachawi wake, nakamata wafunga majini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika ibada ya leo hawataweza, hawataweza. Mamlaka ya Yesu na wakata wote, na wakata wote, nakamata mashariki, na magharibi, na wakamata wote, nakamata mkuu wa anga, nakamata bahari, nakamata mkuu wa bahari, nakamata wote mashetani ya ukoo wake katika jina la Yesu. Ukoo wa shetani, ukoo wa mashetani, ukoo wa mizimu inauteka nyara kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na ukoo wote na wapiga, piga, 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 tumia mikono yako kupiga, wacha kukaa idle, tumia mikono yako piga, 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 piga chawi, piga chawi, piga chawi, piga wachawi, piga chawi, piga chawi, piga, piga kosa kataba, piga baba, nakamata wachawi wote, nakamata wenyeji wa mtaa huu, hata jina la Yesu, nawapiga, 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 katika jina la Yesu, mamlaka ya Baba Kondoo, nawashambulia, nawashambulia wote, nawashambulia wote popote walipo kwenye majengo yao, ninawakamata, ninawakamata, ninawasambaratisha, nawaweka chini ya nyayo zako, mamlaka ya jina la Yesu. Piga, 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 piga. Unani wewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli, utafanya kuwa tambarare. Unani wewe mkuu wa anga wa Ruiru, nitakufanya kuwa tambarare. Unani mkuu wa anga, unani wewe, unani wewe mkuu wa ardhi, mkuu wa nchi, unani wewe mkuu wa mashimo, unani wewe mkuu wa bahari. Ninakamata uwezo wako popote alipo, kuna makusanyiko ya ninakamata nguvu zake, lazima tuachie nyayo zako kwa jina la Yesu. Mamlaka nchi ya damu na nyama, bali nchi ya falme na mamlaka, kila mtu wa kizaidi, kila mtu mbaya katika ulimwengu wa roho, ninawakamata, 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 ninawakamata wote katika jina la Yesu. Achia, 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 achia.
Ya ushindi. Piga makofi ya vigelegele. Piga makofi na makelele. Pigia Yesu kelele. Piga makofi ya juu. Piga makofi ya juu. Pigia Yesu kelele. Piga kelele. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi, yakipiga wachawi, wamepigwa, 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 hawapo, hawapo. Wame! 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 Hebu ruka juu sema, amen. Ruka juu sema, amen. Ruka juu tena sema, amen. Ruka tena juu, amen. Amen. Hey, pigia wana platform mikono, wapigie makofi, wapigie makofi wanapoenda kuketi. Basi sitaharibu wakati, sitaharibu wakati. Ningependa tuendelee. Sema tuendelee. Salimia rafiki yako, mwambie nimemsalimu katika jina la Yesu. Mwambie karibu katika nyumba la Ufufuo na Uzima asubuhi ya leo. Hapa mahali ambapo tunapenda watu wote. Mwambie tunapenda watu wote. Kama wewe ni mgeni, jisikie kama uko nyumbani mwa Bwana. Sikia kabisa uko nyumbani, hakuna yeyote atakaye kuuliza chochote. Hakuna yeyote atafanya nini? Atakuuliza chochote. Atakaye kuuliza si wa kwetu. Hapa tunapenda watu wote, Waislamu, Wahindi, Waarabu, wasio nguruwe na wanaokula nguruwe, wote tunawapenda. Sema tunawapenda. Hebu piga makofi. Piga makofi. Piga makofi. Tunapenda watu wote. Ambao tazama katika runinga, tunapenda watu wote. Hii ni nyumba ya Ufufuo na Uzima. Hapa ni pahali ambapo tunategea of lives of people. Tunawajali sana pahali popote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Basi wakati huu ningependa kumkaribisha SNP wetu. Ehe. Ona hii.
Majeshi, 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 majeshi. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asubuhi ya kipekee sana, nataka umsalimie jirani yako, umwambie karibu sana kwenye ibada ya leo. Na wale ambao wako live kwenye mtandao, na wasalimu wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa kujiunga nasi kwenye mtandao huu wa Ufufuo na Uzima Ruiru. Karibuni sana. Tushangilie Bwana Yesu na makofi. Amen. Na kama vile mnavyojua, leo ni siku nzuri, siku ya raha, siku njema. Kwa nini Yesu amefufuka? Hayuko kaburini tena. Hey! Hey! Amefufuka, hayuko kaburini tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona kanisa la Yesu Kristo lina nguvu sasa, lina sauti. Ukijua unayempenda sio mfu, yu hai, una uwezo wa kucheza cheza kidogo na kumshukuru Mungu. Amen. Dini nyingi wanaofuata washakufa. For your information, wanaofuata Buddha alikufa miaka mingi iliyopita. Waliofuata Muhammad alikufa miaka mingi iliyopita. Na wanaofuata Jainism ni dini mkubwa wao alifariki miaka elfu mingi iliyopita. Lakini sisi tunamfuata Yesu Kristo ambao yuko leo, jana yote. Leo ni furaha kweli. Moyo wangu umechangamka, nimefurahi kujua ya kwamba tunayemwamini yu hai milele yote, na atakuja baadaye kukuchukua wewe na mimi, ili pale alipo nasi tuwe pale kwa jina la Yesu. Amen. Hiyo ni naomba tukae. Hey, tumeanza peak high tone. Sasa sema tuko na good news zingine sasa za kikanisa. Number 1, tulikuwa tunamuita Wambua. Wambua alirudi nyumbani, ameonekana. Nawaza kuna wengine hawajui ninachokisema. Ningeomba mama Wambua asimame kidogo awasalimie na awaambie ni kweli ama si kweli. Mama Wambua, ningeomba angalau waambie watu hawa kama Wambua amepatikana ama hajapatikana. Njoo hapa, njoo hapa mama. Hivi karibuni unajua utakuwa mhubiri na mimi.
Majeshi, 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 majeshi wako wapi? Majeshi ni wa nani? Asante sana, Mungu asifiwe. Wambua ashapatikana baada ya wiki moja, na wakati alikuja aliniambia alikuwa amefungiwa huko chini, na alikuwa analetewa kwa siku chai na mkate, hakuna kitu kingine alikuwa anakula. Baada ile siku alifungiwa, wakati ingine ilifika wakamfungulia. Tayari Wambua ako kwa nyumba, hata atoki kwa nyumba, anaogopa kwenda huko nje. Amen.
Asante, Mungu akubariki. Mashimo ya Kijai umesikia ipo eh? Kafungiwa wapi? Singeuliza chini wapi? Hey! Tunayemwamini yu hai kweli. Kwa sasa ninataka nishukuru Mungu sana. Wale tuliwapea responsibility ya viti wapo? Mikono, kumbe wapo eh? Tayari tuko na zaidi ya pledges ya viti 100 tayari. Kwa hivyo kama yako hujatoa bado nafasi ipo. Nasikia first phase inahitaji viti 300. First phase ambayo inaisha June tarehe 30. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuna viti halisi, sio pledges, viti 47. Na tunataka tuombe kwa sababu ya hiyo viti. Kwa hivyo ningeomba viongozi walete kiti moja ama mbili tuweze kuzikabidhi kwa Bwana katika jina la Yesu. Shemanzi wetu walete hizo viti. Judy, Isaac, mlete viti mbili ndio tuziombee hapa, tuzikabidhi kwa Bwana katika jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo kuna watu ambao wametoa viti, lakini najua pia kuna wengine bado hawajatoa. Lakini nataka ni acknowledge kuna mtu mmoja anaitwa Johnson Gao. Johnson Gao anaishi Germany. Aliweza kutupa viti 20. Tulirudi tukapata viti 10 kutoka kwa Penina Mbuvi, mnamjua. Tulirudi tukapata viti 10 kutoka kwa AP Kitheka akiwa Seychelles. And of course viti zingine 10 zikatoka kwa mchungaji wenu. Na najua kuna vingine bado viko kwa pipeline. Namuona mchungaji mmoja pale wa kutoka Oman tayari ametupa viti 10.
aliniambia zake viti 8 iko njiani. Mkubwa wa finance Mwaura tayari zake 6 ziko njiani. Na najua wengine. Mkubwa wa children sijajua anatupea viti ngapi, na waza atatupea 5 hivi kwa sababu yeye ni mwanafunzi wa chuo kikuu, sio yeye? Majeshi na wengine na wengine, najua Mungu atatukuka. Mchungaji wa Kakamega tayari ametuahidi viti 10 ziko njiani. Na Grace pia alituahidi viti 5. Mahesabu ziko. Kuna wengine wako majeshi Kenya. Kuna wengi wengi akina MP Sera viti 5, mkurugenzi Naomi, MP Naomi wa finance viti 10, na kuna wengine bado. Niliona kuna mmoja tayari ametuahidi viti 40, huyo Johnson tayari ametupa nusu, zimebaki nusu. Makofi kwa mtu wa viti 40. Wacha wivu bwana. Viti 40. Amekalia viti 40 na mtu mmoja. Amen. Tunataka tuombee hizi vitu, tusikabidhi kwa Bwana katika jina la Yesu. Ningeomba Pastor Joseph, Peter Mwaura, mje mbele tuombee hizi vitu, tusaidie kwa Bwana katika jina la Yesu. Amen. Na Dorcas is here. Dorcas, njoo hapa ndio upokee upako. Najua utatuletea hata 100 ya. Najua sasa kuna watu hapa lazima wawepo wakati tunafanya ile kesho. Njooni ndio tuzingire hapa. Siogope sasa, njooni hapa. Nakusubiri. Tunataka tushukuru sana kwa sababu ya hii zawadi ya viti. Kama wale ambao sisi mwanzo viongozi wetu ambao tuko nao wanajua kwamba imekuwa wakati sio rahisi sana kuwa na viti vya kugharimia kila Jumapili, lakini tunamshukuru Mungu sana kwa sababu kuna wengi sana ambao wamesikia wito, especially kuna wale wako online Majeshi Kenya na wengine ambao wako kwenye mataifa tofauti tofauti ambao wamesikia mwito wetu na kilio chetu cha Kanisa la Ufufuo na Uzima Ruiru, na ya kwamba tunahitaji viti, na tungeomba muendelee kutupa support yenu. Tunajua ya kwamba Mungu wa baraka, Mungu wa ufufuo na uzima, huwa tunamuita Mungu wa Baba Gwajima. Huwezi ukatoa kwenye kanisa la Ufufuo na Uzima bure usipokee baraka. Baba wetu atatuma na ametutuma na baraka, na hakika leo wewe ambao umetoa fedha zako kwa ajili ya viti hivi, ama unajiandaa kwa ajili ya kutoa kiti kwenye kanisa hii ya Ufufuo na Uzima, ninakuombea baraka za baba wetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, baraka za Yesu Kristo, baraka za baba wetu Askofu Gwajima ziambatane na wewe na watu wote wa kanisa hili la Ufufuo na Uzima Ruiru katika jina la Yesu. Kwa hivyo sasa ningeomba tusimame wote, watu wa kanisa, tuweze kuomba kwa sababu ya hii viti. Tunataka tuombe ombi moja ya kwamba hii kiti yeyote atakaye kikalia maisha yake itabadilika. Yeyote atakuja na mashetani akikalia tu mashetani ataondoka yenyewe. Maandiko inasema yatapiga kelele na yamtoke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ya kwamba hazitatumika kwa kazi ambayo haifai, bali zitaleta utukufu kwa Mungu wa majeshi. Amen. Twende mbele za Bwana sasa, anza kuomba na sisi tuombe hapa katika jina la Yesu.
Shataraboboshia rababababa. Hindoromokotorikitarimakayaraba. Rabokotorikitarimakayaraboboshia raba. Hindoromokotorikitarimakayaraba. Rakatarianarararabashia bo. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya viti hivi. I dedicate them to you, Lord. I dedicate to you, Lord Jesus, that these seats will be used for your glory. That these seats will be used in this church to bring glory to your name. Whoever will sit on this seat shall be delivered, shall be set free from the powers of darkness, shall be set free from demonic oppression. In the name of Jesus. Mkono wa adui hapo kwa umemshikilia utakatika katika jina la Yesu. Nakabidhi mikono viti hivi mikononi mwako Bwana Yesu, uvigeuze viwe baraka kwa watu wa kanisa hili, kwa watu wote ambao watakuja kwenye nyumba hii, na sifa na utukufu na heshima na baraka zikurudie. Wote waliotoa na ukawabariki kweli kweli, walio na mpango wa kutoa, hata wale Bwana wako kwenye pipeline ya kupanga kutoa, naomba uwawezeshe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wabariki wote waliokutolea na hata wale watakao kutolea, wabariki kweli kweli katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Viti hivi officially tumevikabidhi kwa Bwana, kwa hivyo mtu anaweza akakitoa akakalia kwa jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana. Nataka sasa tuimbe wimbo moja, alafu tutaingia kwenye ibada yetu.
Usishike screen.
Wale wako na tenzi za rohoni,
Kuna nani? Kuna kitu ya kushika hapa.
tenzi za rohoni wale wako nazo,
Achilia nikuonyeshe. Kuna kitu ya kushika hapo, usishike screen.
namba 10 10, namba 10.
Shika nyuma. Usifunike hivi.
Viongozi wangu wale wako na hiyo namba 10, usipite Mwokozi.
Usonge hivi, hivi pole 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 pole. Narudi tena.
Wale wako na tenzi za rohoni namba 10.
Ukienda hivi, inarudi kabisa, nachukua watu wote, unarudi tena.
Mchungaji Mwaura, simu yako iko wapi?
Sawa.
Na hizi nyimbo uko nazo kwa simu yako? 1 2 3. Usinipite Mwokozi,
Unisaidie unapozuru wengine,
naomba
usinipite. Yesu, Yesu, naomba unisikie. Unapozuru wengine,
naomba
usinipite.
usinipite Mwokozi,
Unisaidie
unapozuru,
unapozuru wengine,
naomba
usinipite.
Yesu,
Yesu,
naomba
unisikie.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, tunakushukuru sana kwa ajili ya asubuhi ya leo, asubuhi ambayo tunakumbuka kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Asante maana Yesu ulikuja ulimwenguni ukafa na ukafufuka, na leo uhai milele yote. Na kushukuru kwa sababu asubuhi ya leo ulishinda mauti na uhai milele yote. Na nakushukuru kwa sababu na sisi, kwa sababu ya hiyo kushinda mauti, na sisi ni tumeshinda mauti, haina nguvu tena kwetu katika jina la Yesu. Asanti hata wakati huu tunaposherehekea ushindi wako msalabani, ushindi wa kaburi wazi, ushindi kutoka mautini. Bwana, tunakupa sifa, tunakupa utukufu, maana asubuhi ya leo maisha yetu nayo inahuishwa tena, maisha yetu, biashara zetu, afya zetu, familia zetu zinahuishwa tena pamoja na Kristo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakupa sifa na utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tunaomba utamalaki kwenye ibada hii, nguvu na utukufu na heshima zikurudie Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Naomba utafute nafasi ukae unapomshangilia Bwana Yesu na makofi. Amen. Hiyo kweli makofi ya mbali. Amen. Amen. Ningeomba pande hii nje kwanza. Hii na hii nje. Ningeomba tusonge mpaka nje. Naomba Anania, Isa na Judy, pangeni watu warudi pande hii. Nyinyi baki hapo kwanza. Ndio wale wanakuja baadaye wapate nafasi ya kukaa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Sauti ya majeshi hapo haipo. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Ni majeshi gani? Yakoje majeshi? Yakoje majeshi? Yakipiga majeshi Piga na leo. Wamepigwa, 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 hawapo, hawapo, wamekwisha, wamekwisha. Haleluya. Leo ni siku ya kipekee katika historia ya dunia ambao tunamsherehekea Mwokozi Yesu ambao yu hai milele yote. Yeye ashinda mauti, hata kufa, ataishi milele yote. Na sisi ambao tumeokoka, maandiko inasema ya kwamba tumepita mautini, tumeingia uzimani. Majeshi, majeshi. Leo nataka nizungumzie kuhusu nguvu ya msalaba wa Yesu. Nguvu ya msalaba wa Yesu. Kwa Kiingereza tunasema the power of the cross of Jesus. Maana kuna misalaba mingi, kwa hivyo lazima hasa tufafanue tuseme msalaba upi. Kwa hivyo leo naongelelea kuhusu the power of the cross of Jesus. Kama vile tunavyojua, mtu akiwa ako karibu kufa, kuna maneno fulani huwa anatoa. Majeshi, majeshi. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anaenda safari. Huyo mtu akapanga safari yake ya kwenda na ndege. Wakati ulipoandia wa kusafiri, alikuwa anatoka eneo moja anaenda taifa lingine, akabook tiketi yake, akaenda akaingia kwa ndege. Lakini wakiwa angani, wale ambao wamesafiri na ndege wanajua kama mchungaji Mwaura, angani sio mahali pa kuchezea. Lakini wakiwa kule angani, pilot akatoa matamko akasema, hali ya anga sio nzuri sana, hewa sio nzuri, kwa hivyo ningeomba wale ambao wanatembea tembea na ambao hawajafunga mishipi wafunge. Ndio anacheka kwa sababu anajua ninachokisema, wakiwa napita pita safiri anajua. Majeshi, majeshi. Lakini kilichofanyika ni kwamba akasema hali ya anga ni mbaya sana, lakini ningeomba kama uko na kalamu ama uko na ujumbe wa kuambia watu wa familia, ufanye hivyo haraka iwezekanavyo, kwa sababu tuko na hivi karibuni hii ndege itakuja kulipuka kwenye anga kwa sababu imetokea matatizo ya dharura. Na unajua kwenye anga hakuna njia ya kurekebisha. Kwa hivyo watu wengine wakaanza kuandika, wengine wakaanza kulia, wengine wakaandika notes wakaweka kwa soksi, kwa viatu, kwa sababu kuna wale wanajua ya kwamba hata moto ukitokea kuna vitu fulani huwa haichomeki. Baadhi ya vitu ambao huwa vinabaki ni viatu. Ndio unaona watu wengi ambao wamepatwa na mikasa ya aina hii ya ndege, kitu ya kwanza watu wao wakienda kuwatafuta ama askari wale wa kufanya kwenda kutafuta watu, huwa kitu ya kwanza wanaangalia ni kwenye viatu, kwa sababu kiatu huwa kinabaki. Nasema kuna uwezekano yule mtu akichomeka kiatu kitadondoka. Kwa hivyo kama kuna message ambayo imeandikwa kwa karatasi tutaipata pale na tutaipasha familia husika. Lakini nataka nikuulize wewe, kama ni wewe ulikuwa unasafiri na hiyo ndege ukaambiwa ya kwamba kutakuwa na tatizo, sijui kwa akili yako ni nini ungeandikia familia yako ama watu unaowapenda kwenye familia, ama ndugu ama dada ama watoto ama familia. Lakini kwa mawazo yangu huwezi ukaandika message ya kwamba naomba zile socks zangu chafu niliacha pale bafuni, tafadhali uchukue unioshee. Hutaandika hivyo.
Nawaza hutasema unajua towel nilisahau bafuni, ningeomba uende uchukue uanike. Naomba ungeandika useme ya kwamba pillow nililala nayo, lakini nawaza pillowcase yenyewe ilitoka usiku, kwa hivyo unaweza ukaitafuta huko ndani ya blanketi. Hutaandika vitu vya aina hii. Hutaandika vitu ambao havina udhamani wowote, kwa sababu ni dakika ya mwisho na ni dakika ya muhimu sana ya maisha yako kupasa ujumbe wa mwisho kwa watu unaowapenda. Kwa hivyo kitu ya kwanza nawaza utaandika ni kwamba mpenzi wangu, tafadhali nataka unisamehe sana kwa sababu kwenye maisha yangu ya kimaisha hivi vile niliishi, mtoto unamuona kwa jirani alikuwa mtoto wangu. Kwa hivyo kwenye shia zangu za maisha ningeomba akumbuke apewe kitu. Kingine unaweza ukaandika ni kwamba ile title deed ya plot ambayo nilikuwa nimekununulia ila sikuwa nimekujulisha, tafadhali uiangalie kwenye kabuti fulani, kwa sababu kuna codes fulani zinawekangwa na haukumbuki kuangalia, ila kuna kitu cha maana pale. Mwingine ataandika aseme, nimeacha watoto wangu watatu, watoto wangu wanne, watoto wangu sita, ningeomba mpenzi wangu atunze sana na uhakikishe wamesoma vizuri. Kingine unaweza ukaandika ni kwamba niko na mamangu ambao huwa ni mgonjwa, ningeomba usimwachilie, lakini mara kwa mara huwa unaenda unamwangalia na mnampa msaada ndio aweze kuishi maisha mengi kidogo. Majeshi, majeshi. Hiyo ndio maneno ambayo itatoka kwa mtu, maneno ya mwisho ya maisha yake. Naye kunaye mtu mmoja ambao alikuwa katika hiyo maisha yake ya mwisho, naye anaitwa Yesu Kristo. Yesu Kristo tunajua aliteswa sana, akapigwa na Wafarisayo na wakuu wa Wafarisayo na Wasadukayo, na ikafika wakati ambao alikuwa anataka kukata roho, maana aliangikwa msalabani. Lakini kuna maneno Mtume Paulo aliyaongea kwenye maongeo yake, na akasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 18, akasema ya kwamba kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Ukiangalia kwa Kiingereza inasema, for the preaching of the cross is to them that perish foolishness, but unto us which are saved it is the power of God. Kumbe sisi ambao tumeokolewa ni nguvu ya Mungu. Kumbe watu ambao wameokolewa, dunia ikiwaangalia inaweza kusema ni upuzi, inaweza kusema watu hawajui wanachokisema, inaweza kusema hao watu wamepotea, kama vile huwa tunasoma kwenye kitabu ya msingi wa kiroho kuhusu aliyepotea ameonekana. Kumbe sisi ambao tumeokolewa tumeonekana. Mwambie jirani yako, wewe ulikuwa umepotea lakini umeonekana. Hakai kama anakuambia, geukia mwingine ambaye anakaa anatabasamu asubuhi ya leo, mwambie wewe kama umempokea Yesu hakika umeonekana. Kwa hivyo Paul aligundua hii siri na akajua ya kwamba sisi ambao tumeokolewa sio upuzi kama dunia inavyosema, bali sisi kwetu ni nguvu za Mungu. It is a demonstration of the saving power of God unto us who are saved. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo tunataka tuangalie maneno ambayo Yesu alisema. Tunajua kwenye Biblia kuna maneno 7 ambayo Yesu aliyasema wakati tunasherehekea kuhusu ufufuo wa Yesu.
Majeshi, majeshi. Kwenye kitabu cha Luka 23 na mstari wa 34. Luka Mtakatifu 23 na mstari wa 34, nasoma katika jina la Yesu. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Kwa Kiingereza Yesu anasema, Father, forgive them for they do not know what they are doing. Hii inaonyesha ubaba wetu kwa Mungu. Manake sisi Mungu kwetu ni baba na sisi ni wanawe. Maandiko inasema katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa 12, na kwa wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kumbe sisi ambao tumeokoka, wakati Yesu alia msalabani akapaza sauti akasema, Baba, wasamehe kwa maana hawajui wakitendalo. Tulifanyika kuwa watoto wa Mungu, tulifanyika kuwa na mahusiano na Bwana wetu Yesu Kristo. Kila wakati ukiona baba ama baba ako tayari kufia mwanawe, baba ako tayari kulipa gharama kwa sababu ya baba ya mtoto wake, inamaanisha anampenda sana, inamaanisha anampenda sana, inamaanisha moyo wake uko kwa huyo mtoto. Na sisi tayari wakati huu tumepata mahali kwenye moyo wa Yesu Kristo. Na pia ni wakati ambao tunatakiwa tukumbuke ya kwamba Yesu msalabani, ni kweli watesi wake walimtesa, ni kweli alisulubishwa msalabani, lakini alipaza sauti akasema, Baba wasamehe kwa maana hawajui wakitendacho. Tunaona mpaka askari walienda mbele na wakagawana nguo zake, lakini yeye Yesu hakuwahesabia hatia, bali alisema wasamehewe. Majeshi, majeshi. Na hii ni wakati wetu pia kuwasamehe watesi wetu. Huu ni wakati wetu kusamehe wote ambao wamekukosea. Ni kweli umekwazwa sana, ni kweli wamekukanyanga sana, ni kweli wamesema mabaya, ni kweli wamekudhihaki, lakini wakati wa Pasaka ni wakati wa kusema kweli wamenikosea, kweli wamenisema vibaya, ni kweli kwa ploti kila wakati wananikalia chini, wananisengenya, lakini nawasamehe, lakini nawasamehe.
Amen.
Kuna wakati mwingine huwa tunasema nasamehe, lakini sitasahau. Ila wale ambao wasamehe, ndio msamaha udhibitike, lazima usahau. Pasipo kusahau hujasamehe, bado umebeba ule msamaha wa yule mtu. Na asubuhi ya leo ningekusihi wakati huu wa Pasaka, kwa sababu Yesu alilia na akasema usamehewe, na wewe wasamehe waliokukosea kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye amekukwaza, awe mwajiri wako, awe mzazi wako, awe rafiki yako, awe mtoto wako, msamehe kwa jina la Yesu. Sema leo, yeyote aliyenikosea ninamsamehe katika jina la Yesu. Awe baba, awe mama, awe shangazi, awe nyanya, awe babu, awe jirani, leo namsamehe. Naomba ufunge macho sasa, tuombe hapo. Naona kuna wengine hawasemi kwa sababu moyo umejaa uzito. Akikumbuka mzee wa kijiji anasema simsamehe. Akikumbuka vile alitendewa na babake mzazi akamletea aibu, anasema simsamehe. Lakini Yesu amekusamehe bila hatia, hajabeba. Angesema hata kusamehe basi ungesamehewa, lakini Yesu hajahesabu dhambi zako ni namna gani. Kuna mtu mmoja alimwendea Yesu akamuuliza, hivi kusamehe mara ngapi mtu akikukosea? Akaambiwa mara 70 times 7. Na nikawa nawaza hivi, mara 70 kusamehe mtu kwa siku nzima times 7 ni kazi ngumu sana. Yaani atakusamehe after 1 minute, atakukosea after 1 minute, anakuja anakwambia jamani nisamehe. Unakaakaa tena anakukanyanga mpaka kiatu kinapasuka, anarudi tena anakwambia pole jamani, naomba unisamehe, na inabidi umsamehe. Unakaakaa tena anakukwaza tena, lakini anarudi anaomba msamaha na anataka umsamehe. Atakaa tena, atatoka nje, atakutukana, lakini anataka akirudi umsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu wa Pasaka ni wakati wa kusamehe. Wale ambao wanatusikiza kwenye mtandao, dada, mzee, mama, kijana, ni wakati wako wa kuwasamehe waliokukosea kwa jina la Yesu. Ni kweli wamekuudhi sana, ni kweli wamekuumiza sana, ni kweli wamekutukana, ni kweli wamekuzomea, lakini wasamehe. Yesu akawafundisha wanafunzi wake siku moja akiwa hapa duniani, wakamwendea wakamuuliza mwalimu, ambao kwa jina ingine wanasema Raboni, tufundishe jinsi ya kuomba. Na kwenye kuwafundisha jinsi ya kuomba kwenye kitabu cha Yohana 16 akawaambia, wakati mnaomba, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Wakaendelea, baadaye akasema, tuwasamehe makosa yetu kama vile Baba yetu mbinguni alivyotusamehe. Kumbe usiposamehe, Mungu wa mbinguni hana haja ya kusamehe. Ndio unaona kuna watu wengi wanaomba maombi, Baba naomba unifanyie hivi, Baba naomba unifanyie hivi, lakini wako na matatizo chungu kizima kwa sababu hawataki kusamehe. Nataka nikusihi leo katika jina la Yesu, kwenye madhabahu hii ya ufufuo na uzima, kama umekosewa na mtu yeyote, hii Pasaka isiishi, isipite ukiwa umebeba grudges, ukiwa umebeba uchungu kwenye moyo wako. Ni kweli uliwakopesha pesa wakala wakamaliza na wamekataa kukulipa. Ni kweli umemfanyia kazi lakini akashikilia mshahara wako. Ni kweli ulinunua kiwanja lakini akakunyang'anya. Ni kweli ulipata urithi wa shamba kwa familia lakini jirani akakata kipande na akasema fensa iko hapa, akaihamishia mbele mbele. Lakini wakati wako wa kusamehe na kuanza tena kwa jina la Yesu. Wakati wa Pasaka nataka ugeuze wako uelekee kwa Baba na useme leo na msamehe aliyenikosea kwa jina la Yesu. Na sio tu kumsamehe, lakini namsamehe na ninamwachia na ninasahau, nataka kuanza upya kwa jina la Yesu. Unawasamehe, unawasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwasamehe na Baba yangu aliye mbinguni hakika atakusamehe, na ukiomba maombi yako Mungu wa mbinguni atakujibu katika jina la Yesu. Ya pili ambao ni maneno Yesu aliyasema akiwa msalabani, iko kwenye kitabu cha Luka 23 na mstari wa 43. Luke 23 and verse 43. Nasoma jina la Yesu. Yesu akamwambia, amini na kuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Truly I say to you today, you will be with me in paradise. Hii inatuhakikishia ya kwamba kuna maisha baada ya maisha haya ya duniani. There is life after death. Sisi ambao tumeokoka hatuogopi chochote. Hatuogopi kifo kwa sababu kifo sio mwisho. Tunajua kwamba hata tukifa tutaishi tena.
Kama umeokoka, unajua ya kwamba mauti ya pili haina nguvu kwako. Lakini ukiwa hujaokoka, basi una tatizo. Kwa nini? Kwa sababu ukifa leo bila Yesu, jehanamu ya moto inakungojea. Na mtu akifa akiondoka duniani akiwa hana Yesu, hana fursa ya kutubu. Ni vizuri kuangalia maisha yako wakati huu wa Pasaka. Unaweza kuwa ulikuwa umeokoka, lakini maisha unayoyaishi leo haithibitishi kama umeokoka. Mienendo yako unaishi leo ina wasiwasi hata kwa Mungu wetu Yehova. Ina wasiwasi hata kwa shetani, kwa sababu haumuishi Mungu Yehova na haumuishi shetani. Uko hapa hapa tu, uko katikati tu. Na maandiko inasema katika kitabu cha Ufunuo, kwa sababu wewe sio baridi wala sio moto, mimi Mungu nitakutema utoke kwenye kinywa changu. Hakuna mpango ambao Mungu ameandaa wa kumtema mtu ukiwa na Yesu. Leo ni wakati wa kufanya uamuzi mpya. Kama maisha yako iko na tatizo, kama mienendo yako iko na maswali maswali, majirani wakikuona hawajui kama umeokoka ama haujaokoka, wakiangalia mavazi yako wako na shuku na shaka kama umeokoka, wakiona vile unatembea tembea wana shaka sana, wanajiuliza hivi wokovu ndio huu? Ni wakati wa kugeuka tena, ni wakati wa kumgeukia Bwana Yesu. Maongeo yako, vile unaongea, kuna wasiwasi mwingi kwenye ulimwengu wa roho, kama kweli unayemkiri kuwa Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako yuko ndani yako. Jana nikawa naangalia clip fulani ambao nilitumiwa kutoka kwa viongozi Ufufuo na Uzima Headquarters, na ikanipa wasiwasi sana, kwa sababu tuko na watu wengi wako na hiyo tatizo. Gari lenyewe lilikuwa linaenda uinjilisti, na wale waliokuwa wanaenda uinjilisti walikuwa wana youth, wamevaa mavazi ya aibu aibu, wengine wamevaa vinyasa vinyasa na t-shirts, lakini vinyasa vidogo sana. Wakamwendea kijana moja, hakuwa ameokoka, lakini kwa kuangalia, kwa sababu alikuwa mtu wa dini, alipoangalia akauliza mmoja, alipomuona akamuuliza, hivi wewe unaniambia unataka nikubali nani? Akamwambia, mimi nimekuja kukwambia kuhusu Yesu. Akamuuliza, wewe unamjua Yesu unayesema? Akasema, kwa nini? Si ninamjua. Sasa hivi tunafanya uinjilisti. Akamwambia, kwa mavazi haya unaye mkiri anafanana na wewe? Kwa vile umevaavaa, unayemkiri ambao unamuita Yesu Kristo wa Nazareti huwa anavaa hivi? Akashangaa, akapata aibu. Mwingine naye akaenda kwa mama ambaye alikuwa kwa nyumba, akabisha mlango, akamwambia mama, naomba unikaribishe, niko na ujumbe wa kukwambia. Mama alipomuona kwa mavazi yake alistuka, kwa sababu alifikiria ni jambazi. Kitu ya pili alifikiria ni kwamba ni msichana amekimbizwa na vijana, akaona kuna nyumba karibu, akimbilie pale. Mama akamuuliza, una tatizo gani binti? Kwa sababu alikuwa na wasiwasi sana. Akamwambia, mimi mama, nimekuja kukwambia kuhusu Injili ya Yesu Kristo. Mama akamwangalia hivi akatingiza kichwa. Akamuuliza, msichana, uko na tatizo gani? Yesu Kristo ninayemjua anafanana na wewe? Binti akamwambia, kwani mama, kuna tatizo gani? Mama akamwambia, ninakuhurumia sana binti, kwa sababu leo ukifa hutaenda mbinguni kwa huyo Yesu unayemsema. Pengine iwe unamsema Yesu mwingine ambao anaishi chini, kwa sababu Yesu ni wengi. Majeshi majeshi. Najaribu kusema hivi, wakati wanafunzi wa Yesu walikuwa hapa duniani, Kuna wakati moja walitembea na mpaka wakapewa jina Wakristo. Kwa nini waliitwa Wakristo? Namba 1, hata waliowaita Wakristo si watu wa dini, si watu wameokoka, ni watu ambao ni wakosa dini. Maandiko inawaita pagans. Pagans ni watu ambao hawaamini Mungu, ni watu ambao wanaabudu chochote lakini hawakubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hawana imani ya kweli, lakini wana imani potovu. Lakini walipoangalia Petro katika kutembea kwake, walipoangalia James katika kutembea kwake, walipoangalia Yuda katika kutembea kwake, walipoangalia wanafunzi wa Yesu akina Yohana wote, walisema nyinyi mnafanana na Yesu. Kwa kutembea kwenu mnafanana na Yesu. Kwa kuongea kwako mnafanana na Yesu. Kwa mavazi yako mbona unafanana na Yesu? Tabia yako mbona inafanana na Yesu? Na wakati wa Pasaka ni wakati wa kutofautishwa unayemwamini ni nani. Kwa mavazi yako watu wakikuangalia waseme wewe unafuata nani? Kwa mienendo yako, kwa tabia zako, wacha utofautishwe wewe ni mtu unayemfuata nani. Paulo akasema katika kitabu cha Timotheo ya kwamba let no one despise your youth, but in character, in love, in purity, in speech, you be an example. Anasema kwa lugha ya Kiyunani ambayo tumezoea ya kwamba uwe kielelezo chema. Ni Paulo anamuhimiza mwanawe Timotheo, anamwambia mwanangu Timotheo, let no man despise your youth. Manake usiruhusu mtu yeyote akudharau, lakini kuwa kielelezo chema kwa tabia, kwa upendo, kwa tabia, kwa kuongea ongea kwako. Manake unaongea, ukiongea watu wanasikia nini kutoka kwako. Kuna watu wengine akisimama tu aongee kitu, watu wote wanashika mapua, kwa sababu kuna harufu mbaya inatoka kwenye maneno yake. Badala ya kujenga inabomoa. Ni vizuri tuwe kielelezo chema cha watu ambao tuko na wao duniani. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Jesus set an example for us. Wanafunzi wake walikuwa kielelezo chema. Ndio unaona hata wakati Yesu alisalitiwa, mjakazi mmoja, mfanyakazi tu, a house girl, anamuona Yesu na kumuona akasema, na huyu pia alikuwa pamoja na Yesu. Petro akastuka kwa sababu anashangaa, hivi imekuwaje na kwani nafanana fananaje? Yule binti akasindilia sana kwa maneno, akasema mwangalie, sioni anakaa Yesu huyu, manake kwa kuvaa anafanana na Yesu. Ni kweli ni Mgalilaya, lakini akiongea anaongea kama bosi yake. Ni vizuri tufanane na tunayemwamini. Wakati wa Pasaka ni wakati wa kufanya maamuzi mapya. Kama kuna watu huko unawapenda, anza kuwapenda tena. Kuna wimbo mmoja uliimbwa ya kwamba penda adui zako na uwaombee. Hujaambiwa uwaombee nini, lakini wapende. Majeshi, majeshi. Ukiona mtu ambao humpendi anakuja kuomba msaada, msaidie. Kwa kuwa maandiko inasema unamuongezea makaa moto kwenye kichwa, lakini ukimfukuza hujui atakuwa nani kesho. Unayemdharau leo pengine ndiye atakuwa bosi wa watoto kesho. Unayemdharau leo anaweza kuwa ndiye atakuwa mwenye plot ya kesho, akodisha watu unaowafahamu. Unayemdharau leo pengine ndiye atakuwa mchungaji wa kanisa la maelfu kesho, na utamuhitaji. Unayemdharau leo ataweza kuwa kesho ndiye atakuwa rais wa taifa hili. Majeshi, majeshi. Tuwapende watu wetu, tuwapende watu wote.
Tuwatendee vema katika jina la Yesu. Yesu akasema ya kwamba leo utakuwa na mimi paradiso. Kulikuwa na watu wawili ambao walikuwa wamesulubishwa na yeye kwenye msalaba. Mwizi mmoja alikuwa left na mwizi mwingine right. Lakini hao wezi wawili kuna maneno walitamka. Mmoja akamwambia, wewe umesulubishwa hapa, kama wewe kweli ni Mungu ujiokoe na utuokoe. Mwenzake akaambia huyo mwizi ambao ni mwenzake, akamwambia, mbona wewe hata husikia aibu? Hiyo ndio yake, kusikia aibu kuona huyu ni Mungu ambaye amesulubishwa hapa na hana hatia. Yeye hakufanya makosa, sisi tumefanya makosa, lakini amesulubishwa pamoja nasi. Yesu akamwangalia yule mtu akamwambia, sikiza, leo utakuwa na mimi paradiso. Maneno tunayoyatamka inaweza ikakutengenezea makao mazuri ama mabaya. Maneno unayoyatamka sio kwa Mungu tu, hata kwa watu ambao unakaa na wao ina udhamana mwingi sana. Mmoja tu ametamka, amesema, Yesu nikumbuke ukirudi kwa baba yako. Na waza alikuwa na ufunuo ya kwamba huyu jamaa usiku anarudi kwa baba yake. Na leo naomba upate ufunuo wa huyu Yesu Kristo, ujue ya kwamba baada ya maisha haya tunayoyaishi ambayo ni mafupi sana, kuna kitu inaitwa uzima wa milele. Tutengeneze maisha yetu wakati tuko na nguvu. Tutengeneze maisha yetu wakati tuko na time. Turekebishe maisha yetu na tuinyoshe, ndio mahali ambao Yesu alikwenda na sisi tupate nafasi pale kwa jina la Yesu. Wakati wa Pasaka ni wakati wa kuweka maisha yetu sawa na Bwana. Ni wakati wa kupata assurance ama uhakika ya kwamba tunaenda mbinguni. Usiishi duniani baadaye upotee ovyo ovyo. Usiishi duniani umejinyima maisha mengi, umejinyima raha za duniani, lakini baadaye ni aibu sana. Maisha tunayoishi ni maisha mafupi sana. Ni vizuri turekebishe na tunyoshe maisha yetu katika jina la Yesu wakati tuko hai. Majeshi, majeshi. Neno ambao ni tatu Yesu alilisema akiwa msalabani. Maana maneno yote ninayoyasema anayatamka bado akiwa msalabani. Akasema kwenye kitabu cha Yohana 19. Ningeomba ufungue Biblia yako. Yohana 19 na mstari wa 26 hadi 27. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, mama, tazama mwanao. Kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Hii kwa Kiingereza inasema Yesu akasema, woman, behold your son. Kwa hivyo ukifuatilia utapata ya kwamba hii inaonyesha mahusiano. Yesu hapa anataka kuwe na mahusiano mema katika jamii. Msalaba wa Yesu unaondoa utofauti ulioko kwenye familia. Unaondoa utofauti ulioko kwenye mahusiano yetu na watu wengine. Msalaba wa Yesu unatupa kuondoa uadui ulioko kati ya kabila moja hadi kabila lingine. Msalaba wa Yesu unaleta mahusiano, kujua ya kwamba wewe ukiwa umeokoka na mwenzako ameokoka, hata kama ni wa kabila gani, ni ndugu yako kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Najua hapa Kenya tumejaa ukabila sana. Ni tatizo kubwa kwa sababu ule ukabila tunaubeba mpaka kwenye mataifa ya kigeni. Wale ambao tumeenda nje, na hiyo tatizo kweli, kwa sababu tulizaliwa kwenye familia ambao babako na mamako alikwambia wewe ni Mjaluo, kwa hivyo huwezi ukaishi vizuri na Mkamba. Mwingine kama ni shangazi alikwambia wewe unajua wewe ni Mkipsigis, kwa hivyo huwezi ukaishi vizuri na Mturugen, kwa sababu mko na tofauti fulani fulani kwenye maelezeo yenu ya kilugha. Mwingine akamwambia wewe ni Mturukana, kwa hivyo sisi kama Waturkana mila yetu inafanana hivi na hivi, kwa hivyo hamwezi mkaoana na Wataita, haiwezekani. Wakaleta utofauti. Sisi wote tumekaa na ule utofauti mpaka kwenye uongozi wa Kenya unaonekana. Kwenye maisha yetu ya kila siku tunauona, kwenye kampuni tunauona. Ndio unaona kuna makampuni fulani unaweza enda kutafuta kazi, na kwa sababu boss ni Mkikuyu na wewe ni Mkisii, unaambiwa hakuna nafasi. Lakini Mkikuyu akienda pale anapewa chance, ambao ni aibu kubwa sana. Hakuna mtu yeyote ambao anaishi duniani hii alijua atazaliwa kabila gani. Hakuna mtu yeyote alifanya application akasema nizaliwe Mwafrika, nizaliwe Mwarabu, nikifika duniani niwe Mkamba, nikifika duniani nataka niwe Mwarabu, nikifika duniani nataka niwe mweupe, nikifika duniani nataka niwe Mchina. Hakuna. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye ana matatizo ya aina hii inamaanisha hana Mungu ndani yake. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu wakati huu wa Pasaka Yesu Kristo hakujali ni nani alikuwa amesimama karibu na mtu na nani, lakini alimtazama mama alikuwa karibu pale na msalaba wa Yesu, akamwambia mama, tazama mwanao. Na akamwambia mwanafunzi aliyekuwa pale ya kwamba wewe mwanafunzi, tazama mama yako. Mungu anataka tuishi na mahusiano mazuri na jirani zetu. Anataka umpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Kuna mtu mmoja alimwendea Yesu akamwambia Yesu, nimetii yote ambao mliagiza kwenye maagano, in the 10 Commandments, nifanye nini niurithi ufalme wa Bwana Yesu wa mbinguni? Yesu akamwambia umpende, umpende. Akamwambia nenda ukauze yote ambayo uko nayo kisha uje unifuate. Lakini kwa sababu yule mtu moyo wake ulikuwa umeshikilia mali, ulikuwa umeshikilia mambo mengi ya dunia, maandiko inasema akahuzunika sana na akaondoka. Wakati huu wa Pasaka, kama kuna kitu umeshikilia, ni wakati wa kukiachilia kwa jina la Yesu na umfuate Yesu vizuri. Kama kuna mambo ya dunia ambayo umeshikilia, kama kuna kitu ambayo unakipenda sana, ni wakati wa kukiachilia kwa jina la Yesu. Huwezi ukampenda Yesu na ukapenda dunia pamoja, haiwezekani. Lazima uache kimoja ndio uweze kukifurahisha kingine. Biblia inasema you cannot follow two masters. You can't serve two masters. One you must serve. Otherwise ukipika nyungu mbili pamoja, moja itaungua. Yesu anataka tuachilie maisha yetu tena kwake. Majeshi, majeshi. Na tuwe na mahusiano mazuri na familia zetu. Tuwe na mahusiano mazuri na watu wa kila tabaka, watu wa kila lugha, watu wa kila kabila, watu wa kila taifa katika jina la Yesu. Msalaba wa Yesu unatupa mahusiano mazuri na watu wa kila tabaka. Msalaba wa Yesu unatupa mahusiano mazuri na watu wa ukoo wetu, na watu wa zingine, na watu wa familia zingine, watu wa lugha zingine. Majeshi, majeshi. Siku ya leo ambayo ni siku tunasherehekea kufufuka kwa Yesu, ni wakati wetu wa kurekebisha mahusiano yetu na familia zetu. Najua kule vijijini kuna watu wengi ambao tumekosana wao, mpaka wengine wakakimbilie mji, wengine walitoroka hata hawakusema wameondoka, wengine walikimbia hata hawajulikani wako wapi, na hata hawajai sema wako wapi, wakahepa mpaka kwa watu wanaojua wanaishi maeneo ambao hakuna mtu anawajua. Wakati wa Pasaka ni wakati wa kufanya kama yule prodigal son. Majeshi, majeshi. Aliitisha urithi wake kutoka kwa baba. Ukiwa kitabu cha Luka 15, akaitisha urithi wake wote akapewa na babake, kisha akaondoka. Maandiko inasema alienda akala kila kitu na mahaba na watu wa dunia, kisha akaishiwa. Akaangalia akaona anatabika, hata chakula hana, mavazi hana, kwa kulala hana, anahangaika hangaika katika maisha. Akasema nifanyeje? Akaenda akaanza kulisha nguruwe. Manake akaenda akatafuta kazi kulisha nguruwe. Akalisha nguruwe, akalisha nguruwe. Kile chakula nguruwe wanakula na yeye anakula kile. Akahangaika. Lakini maandiko inasema siku moja akarudi kwenye akili yake timamu. English inasema he came back to his senses. Wakati wa Pasaka ni wakati wa kurudi kwenye akili yako timamu. It's time to go back to your senses. Ni wakati wa kurudi kwenye akili kamili. Majeshi, majeshi. Aliporudi kwenye akili yake akajiangalia akasema, hivi mbona nalisha nguruwe? Mbona nakaa kwenye takataka? Mbona nahangaika kwenye maisha? Na babangu ni tajiri, na babangu anamtaka watumishi wake, na ninajua nikienda kule hata watumishi wake hawalishi nguruwe kama mimi, hawakuli chakula cha nguruwe kama mimi, hawahangaiki hata mimi. Nikienda kwake ataweza nifanya hata mfanyakazi wake, na nitaishi vizuri na nitakula vizuri. Manake kwamba kwa nyumba ya baba yetu hakuna mlishi wa nguruwe, hakuna mtu wa kuhangaika na kutaabika kukula maganda ambao nguruwe wanakula. Kwa nyumba ya baba yangu kuna mazuri, kwa nyumba ya baba yangu kuna amani, kuna furaha. Kunaweza kuwa hakuna chakula kingi, lakini cha kukutosha kiko. Majeshi, majeshi. Maandiko inasema akapanga safari akarudi kwa babake, akakaribishwa tena. Kitabu cha Luka 15 na mstari wa 32 inasema kufanya furaha na shangwe ilimpasa, kwa sababu huyu mtoto wangu alikuwa amepotea lakini ameonekana, alikuwa amekufa lakini amefufuka. Babake akamvisha mkufu, akamkaribisha nyumbani tena kama mtoto wake alikuwa amepotea lakini ameonekana. Wakati wa Pasaka, haijalishi umeacha nyumbani namna gani, haijalishi mlikosana na nani, haijalishi nani haongeleshani tena, haijalishi tangu miaka 3, miaka 2, miezi 6, miezi 2 hujapiga simu nyumbani wajue uko wapi. Uko na fursa tena ya kurekebisha mahusiano yako na watu wa familia, kurekebisha mahusiano yako na watu wa familia, mahusiano yako na watu ambao walikudhi maishani. Kuna wengine najua mlikuwa na mahusiano lakini akakukataa, akakuacha na ujauzito, akakuachia watoto, akakutesa. Ni wakati wa kurekebisha mahusiano yako tena katika jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Msalaba wa Yesu.
Unaondoa utofauti ulioko na kuleta umoja kati yetu na watu wengine kwa jina la Yesu. Na wakati wa Pasaka, msalaba wa Yesu ulete marekebisho, ulete amani, ulete upendo kati yako na wengine katika jina la Yesu. Kitu kingine ambayo Yesu alisema akiwa msalabani, namba 4, ni kwenye kitabu cha Marko 15, Mark chapter 15, Mark 15 na mstari wa 34. Mark chapter 15 and verse 34. Nataka tusome katika jina la Yesu. Akasema, na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi, lama sabakthani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa Kiingereza maandiko inasema, and at the ninth hour, kwa hivyo ni saa 9, Yesu, Jesus cried with a loud voice saying, Eloi, Eloi, lama sabachthani, which is being interpreted, my God, my God, why hast thou forsaken me? Yesu akiwa msalabani ameangikwa pale, alilia akaona baba yake amemwacha. Maandiko inasema akalia kwa uchungu, akamuuliza Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ukisoma tena kwa kitabu cha Mathayo 27 utapata ile thibitisho tena, na mstari wa 46 inasema, kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Maandiko inaelezea kwamba Yesu alisikia upweke, akasikia baba yake amemwacha. Ni kwa nini ilifanyika? Ni kwa sababu Mungu tunayemwamini hawezi akatazama dhambi. Nataka ujue ya kwamba wakati huu Yesu alikuwa amebeba dhambi za dunia yote. Alikuwa na uzito mwingi sana. Amebeba dhambi zote, amebeba magonjwa yote, amebeba matatizo yote ya dunia yote. Kila mtu dhambi zake zilikuwa juu ya Yesu. Na kwa hivyo akiwa msalabani, Baba kwa sababu hawezi angalia dhambi, akageuza kichwa chake, akageuza uso wake, akakataa kumtazama mwanawe. Yesu akasikia ameachwa, akasikia upweke ambao hakuwa amesikia maishani. Ndio akapasa sauti, akamuuliza, mbona umeniacha? Eloi, Eloi, lama sabakthani. Manake ni kwamba baba yangu, baba yangu, mbona umeniacha? Na kwenye maisha ya kila mtu kuna wakati huwa inafika unasikia umeachwa. Ni kweli uko katikati ya watu wengine, lakini unasikia umeachwa. Umekaa na wazazi, lakini ndani yako kuna upweke. Unafanya kazi zako, lakini unaona hakuna mtu anakuelewa. Unakaa katikati ya watu kanisani, lakini ile upweke uko ndani ya maisha yako. Upweke ni loneliness. Uko na watu wengine lakini unaona hawanielewi. Uko shuleni lakini unaona haueleweki. Uko kwenye plot ambayo imejaa watu wengi lakini unasikia mbona sieleweki hapa? Manake kuna loneliness ndani yako, kuna upweke ndani yako. Yesu Kristo alipitia ule upweke, akaangikwa msalabani. Wakati Baba aligeuza uso wake akaangalia mbali kwa sababu ya dhambi aliyekuwa amebeba Yesu. Yesu akalia sana kwa uchungu mwingi, akaona Baba sasa atakubali. Nataka nikwambia kwamba Yesu Kristo aliachwa ndio na wewe ukubalike. Yesu Kristo alisikia ameachwa na Baba ndio na wewe usipitie ile hali tena, ndio na wewe ukubalike. Unaweza kuwa unapitia maisha ambao na wengine hawezi kuelewa, unapitia hali ngumu, unaona Mungu mbona dunia hakuna mtu ananielewa. Unapitia maisha ya upweke, lakini unaona ni kama uvuli wa mauti, hakuna anayekuelewa, hakuna anayeongea maneno ya kukutia moyo. Unangojea wakwambie